Nadhani wengi tumeziona picha ambazo zilikuwa zinazagaa sana kwenye mitandao ya kijamii, kwenye Instagram na kwenye peji mbalimbali za Udaku Tanzania, iliyokuwa inamuonyesha mke wa Haji Sunday Manara ambaye ametoka kuachana naye hivi karibuni Dubai bwana, anamzungumzia Rushaynah. Watu leo hii tumemuona akiwa yuko nyumbani kwa Harmonize Konde Boy. Kuna kitu gani ambacho kimeendelea kati ya Harmonize na Rushaynah pamoja na kuachana kati yake na Haji Sunday Manara? Pembeni naye jirani ambaye ameshuhudia tukio zima la Rushaynah kuingia nyumbani kwa Harmonize, yeye kwa upande wake ana kipi cha kuzungumza? Bwana, inakuwaje?
Shwari, mambo vipi?
Poa, kama kawaida.
Kama kawaida. Ndio.
Nadhani watu wameona video ambazo zina make headlines sasa hivi kwenye platform nyingi tofauti tofauti zikimuonyesha mke aliyekuwa wa Haji Manara ambaye wameachana hivi karibuni.
Yeah.
Wewe kuna kitu gani ambacho umekishuhudia? Kwa sababu moja kati ya taarifa ambayo nimeipata, wewe kuna kitu ambacho umekishuhudia mpaka mwanamke huyo kuingia nyumbani kwa Harmonize.
Yeah. Ilikuwa ni jana jioni, nilikuwa nimetoka zangu kwenye harakati za kuhangaika. Sasa katika pita pita zangu nikawa nimepita maeneo yale ambao wanapenda sana kina Harmonize, kila wakirudi wanashuka na nini wanaingia ndani. Sasa jana wakati napita pale ndo namuona na demu anashuka pamoja na Harmonize, wanashuka pamoja wanaingia ndani.
Wewe uliona unashuka kwa sababu tunajua kwamba nyumba ya Harmonize ina geti na kushukia haiwezekani kushuka nje ukamuona, wanashukia ndani. Wewe uliona vipi
Aha, sasa kwa mimi nilivyokuwa napita, kwa sababu yule Harmonize ni star na gari yake kama mimi, kwa sababu ni mtu ambaye nakaa maeneo naifahamu vizuri, umeona. Kwa wakati anapita na mimi nilikuwa natamani sana kumuona yani ile live, kwa sababu namuonaga lakini katika kujificha ficha sana, lakini jana nilikuwa eneo ambalo yani ninamuona kabisa, umeona. Kwa wakati wanafika pale gari zilinipita, zilikuwa ziko kama tatu hivi, Prado mbili na gari moja kama Premium hivi. Kwa wakati zinapita pale wanafika pale getini, sasa hawakuingia kusema kwamba wanaingia na gari moja kwa moja. Jamaa alishuka na yule demo akashuka. Umeona, wameingia mida kama ya saa moja moja hivi. Umeona?
Jana hiyo?
Jana hiyo. Kwa hiyo nilivyowaona pale, nikawa nafikiria yule mwanamke, nikajua labda ni yule nani yule Feza Kessy ambaye walishuti naye ile video ya wote. Lakini nikaja kumwangalia vizuri kwa sababu nilikuwa nafuatilia mambo ya mtandaoni. Kwa hiyo nikaja kuona kwamba ni yule Rushaynah. Kwa hiyo mwenyewe nilishangaa kweli, nikasema inakuwaje hapa? Lakini kawaida ya kibinadamu. Kwa hiyo nilivyoona vile nikajua tu kwamba ni kitu cha kawaida, lakini ndio hivi nimeamka asubuhi na shangaa tena kumbe ndio yeye. Kwa hiyo kile nilichokuwa nakiona hakikuwa ni kwamba ni cha kufikirika, ilikuwa ni chenyewe. Kwa hiyo nashukuru asubuhi nimeamka naingia mtandaoni nakuta hivyo picha kwamba nikanithibitishia kabisa kwamba ni mwenyewe. Yeah, hivyo.
Kwa hiyo kupitia kwa picha hiyo ambayo umeiona, uliona alikuwa kwenye mazingira gani? Kwa sababu kuna mazingira unaweza kuona kishikaji, lakini kuna mazingira unaweza kuona kama mtu na mtu wake, mtu na mpenzi wake. Wewe walikuwa kwenye hali gani?
Kwa kweli jinsi alivyoshuka naye tu, yani ilikuwa ni kimahaba, kwa sababu Harmonize alishuka, alivyoshuka kazunguka gari, kaenda kafungua mlango wa pili ule kwa ajili ya kumfungulia demu, na maana walikuwa wanaendeshwa, umeona. Kwa hiyo kaenda kamfungulia nini, basi ndo pale wakafungua geti wakaingia ndani. Kwa hiyo mimi nilivyokuwa nilitizama tu ile kiuoga, kwa sababu walikuwepo wale mabouncer na nini, ila nilivyoangalia nikaona kabisa kwamba ni demu na Harmonize, lakini sasa nikawa sijafahamu kwamba ndo yeye kweli au sio, maana nilikuwa naona kama ni yule Feza, lakini nilivyomwangalia vizuri nikagundua kwamba Feza kidogo ana sio mweupe hivyo kama Rushaynah. Kwa hiyo nilivyomuona vile ikawa imenipa kujua kwamba ni yeye.
Juzi kati ametoka kuachana na mtu ambaye alifunga naye ndoa, anazungumzia Haji Sunday Manara. Na watu wengi walikuwa wanajiuliza kwa nini imekuwaje Rushaynah akaolewa hata mwaka mmoja haujafika anaachana na mwanaume ambaye alikuwa anamtengenezea maisha mazuri, tunaona bata Dubai, tena wameachana Dubai, sehemu ambazo walienda kula bata. Kuna kitu gani ambacho kinamvuruga Rushaynah? Hii kupitia hiyo story pamoja na hii tukio ambalo umelishuhudia wewe, kuna kitu gani hapa ambacho unaweza ukakiunganisha?
Kwa kweli yani naweza kwa Rushaynah sijui nimfananishe na kitu gani, ila naweza kuita kama naweza nikasemaje, kikwetu kuna jina mtu ambalo huwa tunamuitaga, huwa tunamuita kila ndage. Yani mtu kama kila ndage, yani ni mtu ambaye ni kama vile anataka vitu kwa pupa, yani anataka vitu kwa kufosi, anataka vitu kwa kuonekana labda. Yani huyo ni kilandage kwa sababu anafanya vitu ili labda aonekane au ajione kama yeye sijui ni kitu gani, yani anajiona kama ni mtu mwenye thamani sana. Umeona?
Rushaina.
Mimi nazungumzia Kilandage, lakini Rushaina ndo umo umo pia anakuja. Sababu yani kwa jinsi ninavyofahamu mimi na kwa jinsi ambavyo nilivyokuwa naona, jinsi ambavyo kapo ilikuwa ni kubwa sana. Ndoa ilikuwa ni ya kuvutia sana, ndoa ilikuwa yani kwa kweli, yani kwa mtu wa kawaida tu ambaye aliitazama ile ndoa, kwa kweli alipata wivu. Hasa kuona kwa hichi kitu ambacho kimetokea sasa hivi. Kimetupa mashaka, kimetuacha bumbuazi yani. Lazima yani kinatushangaza kwa sababu Manara ni mtu mkubwa hapa Tanzania, ni mtu ambaye yani anajulikana na fan base kubwa ya watu, ni mtu ambaye yani watu wengi wanamfuata sana, wanamwamini na wanajua kabisa Manara ni mtu ambaye yani kama vile kakamilika sana, umeona? Lakini kuna vitu ambavyo vinatokea kibinadamu, tunaweza kusema kwamba labda Rushaina alikengeuka au labda Haji Manara mwenyewe ana makosa yake, hatuwezi kujua. Lakini kwa mtu kama Manara na kwa mtu kama Rushaina kuipoteza nafasi kwake, kwa kweli ni mbaya, inasikitisha.
Sasa nakwambia kwamba bimdada katoka kule yupo na kijana. Si umeona kwa kijana hapo? Amefuata kijana, labda inawezekana kule alikuwa haelewi vitu.
Hapo unazungumzia show. Inaweza ikawa ndo hivyo, labda show zinaweza zikawa zinakuwa kwamba unajua tena. Sasa kwa mtu kama Harmonize, mtu ambaye muda wote gym nini, ana mtu wa kujishow off sana na nini. Huenda akawa ametaka hivyo. Alafu Rushaina bado ni kijana mbichi sana. Alafu ukiangalia na Haji Manara, alafu ukiangalia tena Haji Manara vile jinsi alivyo na mitikasi mingi, naona kama kwa Rushaina vile aona kabisa huyu mtu aweze akataka kumfanya vile ambavyo anataka kuwa. Kwa sababu Rushaina inaonekana kabisa anataka kwenda duniani.
Anataka kuwa star.
Anataka kuwa star.
Kupitia kwa Harmonize na hizi picha ambazo tunaweza kuziona sasa hivi na video. Kupitia kwa Harmonize atakuwa star.
Kwa Harmonize kwa upande wangu mimi naona tutamuona atakuwa yuko pale. Kwa sababu Harmonize ni mtu ambaye kwanza anapenda. So kama ni mtu ambaye ni official kabisa kwamba sio kwamba tu ile jana amekuja kwa ajili tu labda ya kufanya vitu gani. Kama ni mtu ambaye ni official kabisa permanent kwamba ndo demu wake au mke wake au mpenzi wake official, tutamuona pale atakuwa star.
Atakuwa star kwa Atakuwa kama Kajala au Faiza Kesi.
Yeah, atakuwa star na atapata kila Kufikia level ya Kajala ni uongo kwa sababu Kajala
Harmonize anatoa magari sana. Kwa hiyo kuna gari labda kalifuata hapa.
Ni sawa Harmonize anaweza kumpa gari, lakini kufikia ustaa kama wa Kajala ni uongo, lakini kupata gari anaweza akapata kwa sababu Harmonize anapambana, anapata hela na ameshasema kwamba mtu ambaye atakayempenda kwenye moyo wake, atakayemweka kwenye moyo wake lazima ampige na range.
Range.
Range. Kwa hiyo lazima ndio hivyo, Harmonize lazima atafanya hicho kitu. Yeah.
Yes, ni jirani ambaye yeye kwa upande wake ameshuhudia Harmonize na Rushaina mke mdogo wa Haji Sunday Manara wakiwa kwenye haba zito, wakiwa wanaingia nyumbani kwao hapo Mbweni katika mjengo wa Harmonize, wanakuambia Konde Gang Village. Unaweza ukaacha comment yako kwa story zote ambazo tumezungumza kutukia story hiyo yote. Unaonaje hii Rushaina kaachana na mume wake juzi, leo hii anaonekana upande wa pili. Lakini pia ukiangalia Haji Manara pamoja na Harmonize hawana ule ushikaji wa kivile kama ambavyo yuko nao Haji Manara na Diamond Platnumz, lakini pia na wasanii wengine. Unahisi kuna kitu gani ambacho kipo na hii hali Haji Manara sasa hivi anakuwa kwenye hali gani baada ya Harmonize nini? Wanakuambia kwamba adui wa rafiki yako na wewe ni adui yako. Sasa inakuwaje Harmonize anaingia? Acha comment yako tuweze kwenda sawa zaidi. Asante.